Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ali Saleh Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuzipokea taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu kwa huzuni sana na huzuni kubwa, lakini pia sio hivyo tu, ameweza kuhairisha ile show ambayo alikuwa ameitangaza ataenda kuifanya Kigoma, ambako ilikuwa kiingilio ni shilingi 10,000 kwa kawaida, lakini kwa VIP ilikuwa ni shilingi 20,000. Sasa ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika tarehe 31 katika usiku wa Idi. Sasa Alikiba ametangaza kuahirisha tamasha lake ambalo ilikuwa inaitwa Alikiba Homecoming Concert ambayo ilikuwa ifanyike mkoani Kigoma siku ya Julai 31 mwaka huu hapa. Sasa taarifa hizo hapo tumezipata baada ya Alikiba kuweza kutangaza kwamba tamasha hilo hapo limeweza kuahirishwa kufuatia msiba mkubwa wa kitaifa ambapo taifa letu limeondokewa na rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye alifariki Julai 23 usiku au Ijumaa tarehe 24 usiku wa kuamkia Ijumaa. Na taarifa hizo hapo zimeweza kuwahuzunisha watu wengi sana, na kila mtu amekaa anajiuliza ni kitu gani ambacho kitaendelea, ni kitu gani ambacho kipo. Lakini pia Watanzania wengi na nchi za jirani wapo katika zile siku za maombolezo ambazo kuna mengi wanayofanya, lakini pia kuweka bendera nusu mlingoti kwa kuondokewa na moja kati ya waasisi, lakini pia ni moja kati ya watu wakufunzi. Alikuwa anafanya mengi sana Mheshimiwa William Mkapa, na watu wengi wameweza kuumiwa, lakini pia Watanzania wengi wanatoa pole, na siku leo wapo katika kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kile ambacho kimeonekana na kimetokea baada ya yeye kuweza kufariki. Lakini pia msanii Alikiba ameweza kuungana na wasanii wengine wengi sana ambao wapo tayari kuunga mkono taifa letu, lakini pia wako tayari kuweza kufanya makubwa sana katika nchi ya Tanzania kwa kuweza kuahirisha show yake ambayo ilikuwa ni lazima akaifanye, but ameweza kuahirisha kwa sababu tu ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, na alijua kuna lolote inaweza ikatokea, ndio maana akaamua kuiahirisha hii show, na ameweza kufanya kitu kama hicho, na kila mtu ameona na watu wengi wameweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu imeonyesha ni moja kati ya wazalendo wakubwa sana kwa kuweza kumwenzi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu. Lakini pia nimeweza kukuwekea taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, ambapo nimeeleza vizuri kabisa chanzo cha kifo chake ni nini, lakini pia na vitu vingine vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutoka katika familia na kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano Mheshimiwa Joseph Magufuli ama Joseph Pombe Magufuli, ambaye anaendelea kutupa taarifa, lakini pia anaendelea kuongoza mazishi ya Benjamin William Mkapa. Endelea kuwa nasi kupitia Alama Online TV ili uweze kupata update nyingi sana kutokea Alama Online TV na uweze kujifunza mengi sana kutokea Alama Online TV. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Alama Online TV.